Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Jiji lenu la Mwanza na ndani ya msikiti huu wa Abeid baada ya swala ya Maghrib kuweza kukaa na kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini tukufu ya Uislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hichi kila dakika tutakayoitumia iwe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Pia yenye furaha kwa ajili ya jamii bora. Inawezekana ni anwani ambayo haikuzoeleka sana katika mawaidha zetu na mihadhara yetu, lakini bila shaka ndugu zangu Waislamu, moja miongoni mwa matatizo makubwa sana ambayo jamii zetu zinakabiliana nazo ni tatizo la msongo wa mawazo, huzuni, kile kinachoitwa stress, kutokuwa na furaha katika familia zetu. Na hii haihitaji utafiti. Kila mmoja miongoni mwetu anaelewa jambo hilo lipo. Watu wamekuwa wanashinda katika vikao vya Alkasus, wanarudi nyumbani jioni kabisa kwa hoja mbalimbali, lakini ukweli ni kwamba mtu hana utulivu, hana furaha. Usipokuwa na utulivu katika nyumba yako, usipokuwa na furaha na familia yako, jamii vile vile inaharibika, kwa sababu hutokuwa na nafasi sio tu ya kufanya ibada zako, la kufanya jambo lolote ambalo litakuwa na maendeleo na maslahi yako kidini na kidunia. Kwa hiyo tumeona tuzungumzie hii mada hasa, huenda tukapunguza baadhi ya stress ambazo labda zipo katika majumba yetu. Na tutajitathmini kwa pamoja, mimi mzungumzaji na ndugu zangu mliopo msikitini na wanaotutazama. Je, nyumba zetu zimekuwa ni chanzo cha huzuni, matatizo au ni chemchemu ya furaha? Tutatathmini sisi wenyewe. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, aya ambayo tunaisoma mara nyingi sana katika minasaba ya ndoa zetu, wa min ayatihi, katika alama za kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuwaumbieni kutokana na wenza wenu, kutokana na nafsi zenu wenza wenu, au ukipenda kusema wake zenu. Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kutokana na hao wenza. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mawadda. Mawadda ni mapenzi ya kina kabisa. Wa rahma, na akajalia baina yenu vile vile kuwa na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hizo kuna alama kwa watu wenye uwezo wa kufikiri vizuri. Aya hii ndugu zangu Waislamu ndio msingi wa mazungumzo ambayo tutayazungumza katika dakika chache hizi hapa msikitini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameoanisha kati ya kumfahamu uwezo wake, kufahamu alama za kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwaumbieni wake. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Maana alama za kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ni khalqi samawati wal ard, kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Lakini hapa amesema alama ya kunifahamu mimi kama Mwenyezi Mungu, nimewaumbieni wenza wenu wake zenu, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Na akajalia baina yenu mapenzi, akajalia baina yenu huruma. Hapa ndugu zangu Waislamu, kuna tiba ya maradhi ya nafsi, utulivu wa nafsi, afya ya akili, amani ya nafsi ndani ya aya hii. Wengi wetu tunapuuza sana kitu kinachoitwa afya ya nafsi.
Tunajali sana afya ya miili yetu, na ndio maana tunakata bima za afya, tunatoa gharama kubwa kwenda kujitibu, kufanyia operation, kufanya nini, kutumia dawa. Lakini ni wangapi katika miongoni mwetu ambao wanajali afya ya nafsi zao? Hata akafahamu basi kwamba yeye ana maradhi ya nafsi, ana matatizo, ni wachache sana. Lakini ukweli unaonyesha na tafiti ndivyo zinavyosema kwamba kati ya kila watu watano kuna watu watatu wana maradhi ya nafsi. Yaani zaidi ya 50%. Na tunaogopa sana watu kusema maradhi ya nafsi kwa sababu utaonekana maradhi ya nafsi bwana kichaa kidogo, taira. Yaani mtu anaogopa, lakini ukweli maradhi ya nafsi sio taira. Maradhi ya nafsi ni mtu kukosa utulivu ndani ya nafsi yake, akawa na hofu asiyoifahamu. Hii inapelekea mpaka kushindwa kufikiria vizuri. Na haya maradhi ndugu zangu yameenea katika jamii, lakini chanzo chake kikubwa ni majumba yetu. Kwa hiyo ni nafasi muhimu ya mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kuzungumza, kunasihiana, kutathmini, kutafakari kwa pamoja jinsi gani tunaweza tukakabiliana na tatizo hili kubwa ambalo kusema kweli tunakabiliana nalo kama jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi kama hadithi ya Abi Umama ametufundisha tena kivitendo kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kujikinga na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na huzuni. Huzuni sio jambo zuri kabisa, na kwa kuwa Mtume alielewa kwamba ni jambo baya, ndio maana akatufundisha katika mafundisho yake mengi tu dua nyingi za kujiepusha na jambo hili. Hadithi hii ambayo imepokelewa na Abu Daud kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri anasema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawm al-masjid, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Fa idha huwa birajulin min al-ansar yuqalu lahu Abu Umama, ghafla akamkuta msikitini mtu miongoni mwa Ansar anaitwa Abu Umama. Faqala ya Aba Umama, kamuita ya Aba Umama, mali araka jalisan fil masjid fi waqti ghairi salah, vipi nakuta msikitini umekaa muda hata sio wa swala? Qal, Abu Umama akasema, humumun lazamatni, mawazo yamenilazimia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimewikwa na mawazo na fikra, waduyun, na madeni mengi niliyokuwa nayo. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afa uallimuka kalaman, je nikufundishe maneno machache? Idha anta qultahu, ukiyasema haya maneno, adhhaba Allahu azza wa jalla hammuk wa qada anka dainak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea huzuni yako na atakulipia madeni yako. Qal qultu bala ya Rasul Allah, nikasema nifundishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qul, sema, idha asbahata wa idha amsaita, kila siku asubuhi, kiingia asubuhi, kiamka tu sema maneno haya, na ikifika jioni sema maneno haya. Allahumma inni, ewe Mwenyezi Mungu, a'udhu bika, najikinga kwako, minal hammi wal huzni, najikinga kwako na huzuni na stress. Asubuhi na jioni najikinga kwako na huzuni na stress. Wa a'udhu bika minal ajaz wal kasal, najikinga kwako na kushindwa na uvivu. Wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl, najikinga kwako na ubakhili na uoga. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal, najikinga kwako na kughilibiwa na madeni na mwanamme kushindwa, inafikia mpaka mwanamme anashindwa afanye nini. Najikinga na vitu vyote hivi. Vitu vyote hivi ni vyanzo vya huzuni, ni vyanzo vya stress. Vimemfanya Abu Umama aende msikitini akakae na huzuni wakati sio wa swala, na Mtume akamuona sallallahu alaihi wasallam hali aliyokuwa nayo. Mimi na wewe inawezekana tudhihirishi, lakini tunashinda kwenye mabao, kwenye karata, kwenye mpira ndio usiseme. Yote hiyo ni kukimbia stress. Sawa? Kwenye vichekesho visivyochekesha, kwenye vikao vya alkasus tunashinda huko, lakini ukweli tunakimbia stress, tunakimbia huzuni, Madeni, matatizo yako ndani ya nafsi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuelewa umuhimu wa afya ya nafsi, kumfanya mtu aishi kwa furaha, akamfundisha Abu Umama, ndivyo alivyotufundisha sisi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge kutokana na huzuni na msongo wa mawazo ambao wengi miongoni mwetu tunakabiliana nao. Ndugu zangu Waislamu, Anas ibn Malik ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kwamba alikuwa akimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila asubuhi na jioni akiisoma dua hii, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni. Ee Mwenyezi Mungu, mimi najikinga kwako na msongo wa mawazo na huzuni. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tunatakiwa tujikinge zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya msongo wa mawazo, lakini vile vile dhidi ya huzuni. Ndugu zangu Waislamu, kutokuwa na hofu, kutokuwa na huzuni ni jambo zuri sana kwa Muislamu. Na wote tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuangalia vitu hivi tunavyoondoa vipi katika familia zetu na nyumba zetu. Kwa sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala katika malipo ambayo ameyazungumza kwa wingi, yamekuwa repeated katika Qur'an mara nyingi sana akiwazungumzia watu wa peponi. Wanachuoni wanasema imerudiwa mara 14 katika sehemu tofauti tofauti katika Qur'an. Ni haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anasema wala la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Si, watu wakaingia peponi, la khawfun alaihim, la khawf, hawana hofu yote, wala hum yahzanun, wala hata huzunika huko peponi. Kwa maana ni malipo walioandaliwa watu wema, ni malipo makubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunapokuwa sisi tuna hofu ambazo saa nyingine hatuna tafsiri yake, tukawa tuna huzuni, kweli tunaishi katika moto wa jahannam, tunaishi katika adhabu kubwa sana. Lakini uwezo wa kuishi bila hofu, bila huzuni upo kama tutaingiza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunaishi katika nyumba za aina gani? Katika msamiati ya kisheria iliyotajwa katika Qur'an, tunapozungumzia nyumba, zimezungumzwa nyumba takriban za aina tatu. Kuna kitu kinaitwa bait, kuna kitu kinaitwa manzil, na kuna kitu kinaitwa sakan. Hizi zote ni makazi, lakini yote ni makazi tofauti. Bait ni kuta nne ambazo labda juu zimeezekwa. Hii bait mtu amejistiri ndani pale. Ni tofauti na sakan. Sakan ni nyumba yenye utulivu ndani yake. Manzil ni nyumba ya mpito kama hema au nini, baadaye unaiondoa, unaondoka, unakwenda kutengeneza sehemu nyingine. Zimetajwa katika aina tofauti. Na ndio maana aya ya kwanza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeisoma, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu, imezungumziwa nyumba yenye utulivu. Na aya nyingine yenye kufafanua zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Imetaja vitu viwili. Hakika Mwenyezi Mungu amejalia katika majengo yenu, majumba yenu, sakanan, utulivu. Kwa hiyo kuna bait na kuna sakan. Mimi na wewe tunaishi wapi? Kwenye bait au kwenye sakan? Tutajitathmini wenyewe. Sawa eh? Unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba nne na paa na kila kitu, lakini huko ndani hapaishiki. Wewe uko kwenye bait, sawa, nyumba, sio kwenye sakan. Sakan inawezekana isiyo na vitu vyote hivyo, lakini ikawa ina utulivu wa nafsi, na hicho ndio kitu muhimu sana ambacho sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe nacho. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunaishi wapi? Msikilize Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine. Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wa wale ambao wamemfanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu kuwa ndio walii, msaidizi wao. Kamathali al-ankabut ittakhadhat baitan, ni mfano wa buibui Aliyejichukulia nyumba. Wa inna auhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamun, na hakika nyumba dhalili kuliko zote ni nyumba ya buibui kama wangekuwa wanafahamu. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, inawezekana anayazungumza akawa nahisi kama mada ngumu kidogo, lakini tuvumiliane. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja nyumba ya buibui kuwa ni nyumba dhalili kuliko zote. Ameitaja kama nyumba, lakini hajasema sakan, amesema bait. Nyumba ya buibui ni nyumba iliyokuwa dhalili. Mufassiruna wetu wa Qur'an waliotangulia takriban wote wameoanisha kati ya watu ambao wanatafuta ulinzi kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ni mfano wao ni sawasawa na wamejichukulia nyumba kama buibui alivyochukua nyumba yake. Yani hakuna kishiko. Buibui katika nyumba yake haimzui na jua, haimzui na mvua, haimzui na upepo, ni nyumba dhalili kweli kweli, haimsaidii kwa chochote. Ndio mufassirina wamezungumza hivyo. Kwa mujibu wa zama zao ni tafsiri sahihi kabisa. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika zama tulizonazo watafiti wamezama zaidi katika aya hii na kuiangalia nyumba ya buibui. Kwanza wamechukua kamathali al-ankabuti takhadhat, manake buibui wa kike amejifanyia takhadhat ni dhamiri ya kike, amejijengea nyumba. Na kweli utafiti umeonyesha kwamba anayejenga nyumba katika mabuibui ni mwanamke. Umethibitisha hivyo, lakini hii sio mada yetu. Wamekuja kugundua kwamba nyumba ya buibui sio dhalili. Kwa pamoja, kama vile kuna kupishana kati, kuna contradiction. Sio dhalili kwa maana ipi? Kwa maana ya jengo lile, kwa sababu zile nyuzi zile za buibui zile silk ndizo zina nguvu kuliko hata chuma cha pua. Sasa hivi wanaotengeneza mavazi ya bulletproof au nini wanatengenezea nyuzi za buibui. Ukistretch hivi inavutika kwa jinsi unavyotaka wewe mwenyewe. Ni kitu imara kuliko kitu chochote ambacho kipo katika mgongo wa ardhi. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hakika nyumba dhalili ni nyumba ya buibui? Wanachuoni wa sasa hivi wanasema ni yale yanayotokea katika nyumba ya buibui. Sasa tunaishi katika nyumba za aina gani? Kinachotokea katika nyumba za buibui, ndugu zangu Waislamu, buibui anatengeneza ile nyumba mwanamke kwa lengo la kutafuta riziki, ni mawindo yake, na anamkaribisha mwanamume pale ndani kwa lengo la kuzaliana. Kwa hiyo wanatengeneza mitego yao, wanakamata wadudu, wanakamata riziki, lakini pale tu buibui jike mayai yake yanapokuwa tayari yamerutubishwa, anachokifanya ni kumgeukia mume wake na kumla akiwa hai. Mume amezubaa, anakwenda anamvingirisha kwenye ule ule mtego, anamwacha pale na anakwenda anamnyonya kila kitu akiwa hai. Tayari lengo lake la kurutubishwa mayai yake limeshapatikana. Jike akishatotoa yale mayai, akitotoa watoto, watoto wale wanajikusanya, wanamtegea mama yao, wanamuingiza kwenye mtego, wanamla mama yao akiwa hai vile vile. Wanabaki wenyewe na wenyewe. Sasa nyumba haiwatoshi, wanagombea nyumba ya urithi ya matando ya buibui, wanauana mpaka anabaki yule wa mwisho anayebaki pale. Hiyo ndio maisha ya buibui katika nyumba yake. Na baadhi ya wanachuoni hao wanasema Allah alivyosema wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, hakika nyumba dhalili kuliko zote ni nyumba ya buibui. Haikukusudiwa yale nyusi zake, kilichokusudiwa ni ule utamaduni wa maisha wanaoishi mule ndani. Ni nyumba kwa ajili ya kutafutia riziki, kwa ajili ya kupatia watoto, lakini haina mapenzi, haina aina yoyote ya huruma mule ndani. Kila mtu anaangalia maslahi yake. Hii ndio nyumba ya buibui iliyozungumzwa vibaya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunaishi katika nyumba gani? Za buibui kama hii tunayoiona. Tumetengeneza nyumba yetu kwa ajili tuzuie na mvua na upepo, tupate riziki, lakini hakuna aina yoyote mule ndani ya mapenzi, huruma, lugha nzuri. Kila mtu anamvizia mwenzake, mke anamvizia mume, mume anamvizia mke wake. Hakuna, yani tunaishi kama wapangaji mule ndani. Mradi tumezaa watoto, tunawasomesha, tunaangalia, ndio maisha yetu. Hatuna furaha ya aina yoyote. Nyumba zetu zitakuwa zina tofauti gani na nyumba ya buibui? Ni nyumba ngapi ndugu zangu Waislamu ambao zimetokea watu kuuana, kufanyiana masuala ya shirki, kufanyiana khiana za mitego mbalimbali, watu wanaishi katika paa moja. Kuna tofauti gani kati ya nyumba hii na nyumba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipigia mfano? Tujitathmini, tuone tunabadilika vipi ili tuweze kuishi katika nyumba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuishi katika nyumba hizo. Ndugu zangu Waislamu, leo nyumba zetu zina ukame wa mapenzi, zina ukame wa huruma, zina ukame wa lugha nzuri. Waarabu wanasema aljafafu alatifi, ukame wa kimapenzi ndani ya nyumba zetu. Na ndio maana mwanamume anarudi nyumbani saa 3, saa 4 usiku, anataka akute watu wamelala na yeye aingie alale tu. Hamna mazungumzo, hamna lugha nzuri, kila mtu anatoka kivyake kama wapangaji. Huyu anakwenda kazini asubuhi, wewe unakwenda shughuli zako asubuhi, watu wanakwenda zao shuleni, mnarudi jioni mnakutana. Stereotype ya maisha iko hivyo hivyo. Kusema kweli, hii haiwezi kutengeneza jamii bora, familia bora, na hatimaye haiwezi kutengeneza jamii iliyokuwa bora. Sisi wanaume leo kwa bahati mbaya sana tumekuwa hatujali hisia za wake zetu, hatujali hisia za watoto wetu, na ndio tunaokausha mapenzi katika nyumba zetu. Tanisamee, lakini sisi ndiyo chanzo cha kukausha mapenzi haya katika nyumba zetu. Inawezekana kutokana na nature zetu za maumbile, tulivyokuwa, utafutaji wetu na nini, lakini hii haitufanyi tuwe hivyo, na Uislamu haujatufundisha hivyo. Sisi tunatakiwa tuwe ni chanzo cha kuleta mapenzi ndani ya nyumba, kuleta utulivu, kuwafanya waliomo ndani ya nyumba yako waishi kwa furaha. Wewe uwe ni sababu, lakini wewe usiwe ni sababu ya kuwafanya watu ndani ya nyumba waishi katika maisha ambayo yanafanana na maisha ya buibui. Ndugu zangu, nasema hivyo kwa sababu ya uhalisia wenyewe jinsi ulivyo. Mimi nafanya semina nyingi sana, nyingi sana, na zingine za ndoa. Huwa nawauliza wana semina naokutana nao, hususan wanaume, mara ya mwisho kumwambia mke wako nakupenda ilikuwa lini? Ni swali gumu sana. Kama tulisema hapa msikitini, tutatiana madhambi, maana watu wengine wananyosha nyosha hivi asionekane, lakini hajasema. Kwa hiyo bora tusiulizane. Mara ya mwisho ukamwambia mke wako bila kutarajia chochote kutoka kwake. Lakini saa nyingine unaweza kumwambia nakupenda ukaona atarajia baadhi ya vitu fulani fulani na nini, bila kutarajia kitu, yani inatoka naked, iko vile vile, nakupenda mke wangu. Mara ya mwisho ilikuwa lini? Bila shaka ni muda mrefu, hayo haijatokea kabisa kila mtu akifikiri. Na hata ukisema leo useme mke atashindwa hata aitikie vipi. Alafu atakuuliza mke wangu, mume wangu, kuna tatizo kwema huko ulipotoka. Kuna semina tulifanya ya uhalisia kabisa.
Ilikuwa semina ya takriban kama siku 3 hivi ya ndoa. Na tukaomba waliohudhuria pale wanaume watumie message wake zao. Maneno machache tu, mke wangu nakupenda sana. Na tukaomba kwamba tukapeana ahadi kwamba kila mtu aseme ukweli. Hatutaki mtu atoe siri ya nyumbani kwake, lakini akishajibiwa aandike kwenye karatasi kidogo vya kubandika vile bila kutaja jina lake, jibu lake ni nini. Halafu kila mtu abandike ili asijulikane nani kaambiwa na kitu gani. Subhanallah, majibu yalikuwa kuchekesha sana. Ya kuchekesha sana. Maana yake mwingine anasema baba fulani, pole, kuna tatizo gani? Mwingine anasema sema tunataka nini? Umeona? Mwingine, yani majibu yote yaliyokuja ni ya kusurprise kwamba sio kawaida mtu kusema kile kitu. Hakuna mtu arudisha mke arudisha jibu kwamba na mimi nakupenda vile vile. Yaani mtu anahisi kwamba kuna tatizo. Asilimia kubwa sana. Wengine hawakujibu kabisa. Wengine wameweka vialama vya kuuliza. Wengine wameweka vipicha vya kushangaa na kutoa macho. Unaona? He, nini tena? Kwa sababu gani? Ameambiwa nakupenda sana. Sasa ndugu zangu, hii lugha ni ya Kiislamu ambaye imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusiitumie? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwenye kadamnasi ya watu, kwenye mkutano wa hadhara, sio siri siri, mkutano wa hadhara, mimi nampenda Aisha. Sawa eh? Amr ibn al-As anahadithia, anasema nilienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndamuuliza leo Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali. Lakini alikuwa anamuuliza yale maswali kwa maslahi yake. Unajua Mtume alipokuwa kaishi na maswahaba zake, kila sahaba alikuwa anahisi kwamba yeye anapendwa zaidi na Mtume kuliko mwingine. Ile jinsi ya muamala ulivyokuwa mzuri, anatabasamu, anamkaribisha vizuri, mpaka kila mtu anahisi kwamba mimi ndo napendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu yote mwingine. Sasa akataka, kama wanavyosema vijana sasa hivi, apate kick. Akasema leo Mtume kakaa na maswahaba leo atatangaza hadharani leo. Ya Rasulullah, man ahabbu nas? Nani mtu ambaye unampenda zaidi? Anangojea jibu aseme anta ya Amru. Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha. Akashtuka. Akasema lakini mke wake tegemea nini mimi? Akaba aqsudu min ar-rijal. Nakusudia kwa wanaume yani. Sasa abuha. Sasa baba yake Aisha. Thumma man? Sema thumma Abu Bakar. Thumma man? Thumma Umar. Thumma man? Thumma Uthman. Akaendelea kutaja kwa mimi nitakuja kuwa wa mwisho. Sasa inatosha ya Rasulullah. Inatosha. Lakini shahidi katika mazungumzo yetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kadamnasi ya watu hakusita kusema ana uhibbu Aisha, mimi nampenda Aisha, na alikuwa afichi na anamwambia ya Aisha ana uhibbu, nakupenda. Huyu ni mtume wetu. Karne 14 zimepita ndugu zangu Waislamu. Mimi na wewe mara ya mwisho kuambia wake zetu tunawapenda ni lini? Unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa sana kwa mwanamke. Ni kitu kikubwa sana katika familia zetu, kuonyesha kwamba unamthamini, unamjali, unampenda. Wala sio neno zito na kulitamka. Na wallahi linatengeneza wonders, linatengeneza vitu vya ajabu sana ndani ya nyumba. Lakini sisi tumekuwa na ule ujasiri, ukakamavu, wanaume, sema nakupenda, mimi dhaifu bwana, nimeshikwa, nimetawaliwa na mwanamke. Sio kweli. Mtume hakutawaliwa na mwanamke wake, lakini alidhihirisha kwamba anampenda. Na ndio sunna ambayo tunatakiwa tuzuhuishe. Tumekazania kuhuisha sunna nyingi nyingi tu, kuongeza wake nini. Sunna hizi hatuzihuishi. Sunna za kuambia wake zetu tunawapenda hatuzuishi. Lakini ya mathna, sunna hiyo bwana, ya mathna hiyo sunna tunaipigania kweli kweli. Sasa hiyo mathna, hata kumwambia mke wako nakupenda hujamwambia hiyo mathna, hiyo mathna itakusaidia nini? Tuanze ndugu zangu kupanda mbegu za mapenzi, huruma. Zita reflect kwetu, zitaakisi vizuri kwetu katika utulivu. Mke ambaye unamwambia nakupenda, wallahi hawezi kukukera kwa maneno mabaya hata siku moja. Shamwambia mara nyingi sana. Hata anapotaka kukuambia jambo la kukuhuzunisha atalifikiria mara 20, lakini ambaye unamdhihirishia kila siku kumkosoa na nini, naye anatafuta vi loophole. Ukifika tu anakutandika na madeni na bili za umeme na bili za shule na nini na nini, alafu anakuangalia kwa mbali unavyohangaika hivi. Una hema unatoka, bora nirudi zangu nje tu. Unamwambia nenda huko huko.
Kwa hiyo nyumba ya buibui mnakomoana humo ndani, mnauana kisaikolojia. Kifo ndugu zangu kinakuja, watu wanakufa kwa stress. Wanaume wengi wanakufa kabla ya siku zao kwa stress hayo. Vinaanzia katika majumba yetu. Sisi tukipanda mbegu nzuri ndani ya nyumba zetu, wallahi zita reflect, zitaakisi mapenzi ndani ya familia zetu, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakezi. Ndugu zangu Waislamu, ni lini mara ya mwisho kumpelekea mke wako zawadi? Sawa? Tahadu tahabu, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia neni zawadi, mtapendana. Ni nani unataka kupende zaidi ya mke wako shekhe? Marafiki zako wa nje kule unawapelekea zawadi ya peni, sijui nini, zawadi. Lini mara ya mwisho mke wako umempelekea zawadi? Usiseme kwamba sufuria hotpot ni zawadi. Zile unazitumia wewe mwenyewe. Na hotpot utawekewa chakula chako, utawekewa juu ya meza. Sufuria utapikiwa kule. Zawadi yake kama ni perfume ya kwake, kama ni pete ya dhahabu ya kwake yeye mwenyewe, mara ya mwisho ilikuwa lini? Hivi ni vitu vya kujitathmini. Tusiwalaumu wao wakati sisi wenyewe tunavunja haki zao nyingi na tunasababisha nyumba zetu zinakuwa na ukame mkubwa sana wa mapenzi kwa sababu ya nature ya maisha au jinsi tunavyoishi sisi kama wanaume. Lini mara ya mwisho ulitoka na mke wako out? Mnaweza mkaona mimi nakuja kuwaletea mambo ya kizungu hapa nini? Lakini tunazungumzia afya ya nafsi ndugu zangu. Afya ya nafsi ni kitu muhimu sana. Ukatoka na mke wako out. Sio lazima mkaenda kwenye hoteli kubwa, sio nani. Mkaenda tena, bahati nzuri nyinyi mna Lake Victoria hapo. Maana hata pwani tu pale mkapunga upepo na karanga zenu mmenunua za shilingi 1000 100, 500 500, mnakula, mnaongea, mnajikumbusha zamani. Mara ya mwisho ilikuwa lini? Haiwezekani bana, majukumu ya maisha, maisha shida sana, kazi, unachoka, sio na nini, mambo yote muda gani? Shekhe, tusidanganyane shekhe. Sio kweli. Hizo ni njia za kukimbia masuhulia na madhaifu ambayo tunayo ndani ya nafsi zetu ya kudhihirisha mapenzi kwa wenza wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu alikuwa yuko busy kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Busy kuliko watu wote. Lakini hadithi zimesihi alikuwa anatoka na Bi Aisha usiku wanatembea. Time za usiku jua joto limepungua, wanazunguka tu katika mitaa ya mji wa Madina. Wanapiga story. Hata siku moja alionekana usiku yuko na Bi Safia saa 5 ya usiku. Masahaba akashtuka, hey, yule si Mtume? Yule naye hatujui maana yake amevaa niqab. Mtume alipoona akamwambia, hebu njooni njooni. Innaha Safia, mke wangu. Akasema, mbona unakwenda mbali Mtume? Sasa najua shetani anavyokimbia. Tutasema tumemwona Mtume kule na binti mmoja tumjui. Sawa, lakini dalili kwamba alikuwa akitembea naye usiku. Wanapiga story. Lini mara ya mwisho? Ni vitu vidogo unaweza kuvidharau, lakini wallahi ni vikubwa sana. Na haya ndio mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu ndugu zangu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kutembea tu, alishindana mbio na Bi Aisha radhiallahu anha. Tena cha kushangaza ndugu yangu Muislam, katika mazingira magumu sana. Wanatoka katika vita. Vita Waislamu dhidi ya mushrikina, wametoka kwenye vita wanarudi. Yaani wametoka katika hali watu wamekufa, wengine majeruhi, wengine nini, sawa? Lakini bado ile roho ya ucheshi, roho ya mapenzi ipo. Kaambia tushindane, Aisha tushindane. Kaambia maswahaba tangulieni nyinyi, msituangalie. Jangwani. Wakashindana mbio, mara ya kwanza akashinda Aisha. Lakini Mtume akasema nitakulipizia mara nyingine. Akaja akamlipizia mara nyingine. Katika wakati wa vita Sheikh, wewe unasema uko busy, mambo mengi, si na nani? Mtume ameshindana mke wake wakati wa vita. Kuna wakati mgumu kuliko huu? Ni kuendekeza yaliyomo katika nafsi zetu na tutataka kuleta mapenzi na huruma katika familia zetu. Ndugu zangu, haya ni makosa makubwa. Wallahi alazim. Na ndio maana nyumba zetu zinakuwa kila siku zinakuwa ni chemchemu ya matatizo, ya huzuni na vitu vinginevyo. Lakini kama tungefuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi ninazozizungumza, ambazo leo wengi sana zinafuatwa na wa magharibi. Sema mambo ya kizungu haya bwana. Sema mtu gentleman ni mtu ambaye anamtanguliza ladies first. Atakiingia sehemu anafungua mlango, anambia mke wangu pita. Huyu gentleman bwana, mambo ya kizungu haya. Sasa kwenye gari anafungua kwanza mlango, anaingia, anafunga, afu anazunguka upande wa pili, afu anaingia yeye. Hawezi kujifungulia tu mwenyewe akaingia, mambo gani? Uzunguke kule umfungulie, alafu rudi huku ufungue mwenyewe. Sasa mambo ya kijinga haya. Mimi siwezi kutawaliwa haya. Haya ndio mambo ya Kiislamu ambayo hawa magharibi wanayafanya leo.
Wanaleta furaha katika nyumba zao kwa sababu hiyo. Sasa sio hivyo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Safia alikuwa ni mfupi. Na maana kwa hata Aisha akigombana naye anamsemea ufupi wake. Unampendea nini huyu? Anaambia Mtume, unampendea nani? Unampendea nini huyu? Unaona? Mtume akakasirika sana. Sasa umesema maneno kama yakichanganywa na maji ya bahari yataichafua bahari. Nimemsemea ufupi wake. Bi Safia alikuwa mfupi. Sasa alikuwa hawezi kupanda farasi, farasi mrefu. Alikuwa anaweza akambeba akamtia kwenye farasi. Lakini subhanallah, Mtume alikuwa anapiga magoti Sheikh. Anaambia haya, panda mgongoni. Bi Safia anakanyaga mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu anapanda juu ya farasi. Wao unasema kufungua mlango wa gari huku ni uzungu, utawaliwa na mwanamke. Huyo alikuwa na Mtume anakanyagwa na mke wake anapanda juu ya farasi. Sasa wewe tunaoita nini? Hiyo ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hatusemi ufanye hivyo. Tunachosema tu uonyeshe kumjali, kujali hisia za mke wako, kuthamini kwamba ni mama watoto wako, umeishi naye, ana kasoro zake, lakini unajali hisia zake. Na hivi vitu vinamjenga mke wako, na unavomjenga inarudi kwa watoto, inarudi kwako wewe mwenyewe. Lakini sisi tumekuwa tuna ususuavu wa nyoyo kwamba hivi vitu hatuwezi kuvifanya, na ni vitu ambavyo vinaturudishia sisi wenyewe matatizo ya kuwa na msongo wa mawazo na fikra na matatizo ambayo tunakosa sehemu ya kwenda kuyatolea. Ndugu zangu Waislamu, imeripotiwa katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya tofauti tofauti jinsi alivyokuwa akiwadekeza wake zake, hasa Bi Aisha radhiallahu anha na Bi Safia vile vile, ambao walikuwa na ushindani baina yao. Kuwadekeza kwa njia nyingi tu. Hebu vuta fikra. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekuja Wahabeshi wanacheza sarakasi. Sarakasi watu wanapandiana huku, wanaruka, wanaruka hivi, wanaruka na mishale. Watu wamejazana, wamewazunguka na Bi Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekwenda kuona, lakini Aisha mfupi haoni. Akamwambia sioni, akamchukua akambeba kwenye, yani vuta fikra kwamba ni wewe ndio umembeba mke wako. Sawa? Katika public place moja hapa Mwanza, anaangalia vitu kule pembe juu kule. Utajisikiaje yani hiyo mandhari hiyo? Lakini Bi Aisha anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amenibeba mgongoni hapa. Shavu langu anasema na shavu lake vikawa vinagusana. Shavu la Bi Aisha liko hapa katika shavu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya hali ya juu. Anamuuliza umetosheka? Bi Aisha anasema laisa, bado. Lakini anasimulia yeye sasa mwenyewe anasema nilikuwa nimetosheka, lakini nilikuwa nataka tu nione nafasi yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani atanishusha au na Mtume hakumshusha bwana. Anauliza Aisha, kutafaiti? La. Anaendelea kuangalia. Aisha, kutafaiti? La. Mpaka aliposema sasa nimetosheka ndo akamshusha. Just imagine, fikiria haya mapenzi makubwa ambayo yanaonyeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mke wake. Sisi sisemi kwamba tuonyeshe basi yote hayo, asilimia ngapi katika haya tuliyozungumza ambayo tunayaonyesha kwa wake zetu? Tujitathmini ndugu zangu. Ndugu zangu Waislamu, ni lini mara ya mwisho ulimkumbatia mtoto wako wa kike au wa kiume? Ukamkumbatia hivi bila sababu yote mpaka akahisi joto lako yani. Uliza baba kuna nini? Akamwambia hapana mtoto wangu nakupenda tu. Mara ya mwisho ilikuwa lini? Labda Eid al-Fitr iliyopita. Tena kwa amri ya imamu, tukumbatiane Waislamu. Basi bahati mbaya mtoto wako anatokezea, na wewe uko hapa basi anaingia. Subhanallah. Sheikh mmoja anasimulia, anasema baada ya khutbah al-Eid watu wanasalimiana, akawaambia Waislamu leo ni siku ya furaha, ni siku ya kusameheana, tukumbatiane kwa mapenzi hivi na hivi. Basi toka kidogo anafuatwa na kijana mmoja hivi, Akamsalimia kwa harara sana. Asalamu alaykum Sheikh, jazakumullahu khair, shukran Sheikh, jazakumullahu khair. Akamuuliza akamwambia, kijana nashukuru sana. Yaani kama kuna kitu nataka kumuuliza hivi. Akamwambia, Sheikh, unajua wallahi alazim nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kukumbatiwa na baba yangu isipokuwa leo, na kwa agizo lako ulilolitoa baba yangu leo kanikumbatia. Jazakumullahu khairan. Subhanallah. Sheikh anahadithia. Sasa ni watoto wangapi, watoto wetu wangapi ambao wanatamani vitu kama hivyo? Kuna tatizo gani ukimkumbatia mtoto wako? Tunahadithiwa na Bi Aisha radhiallahu anha, anasema alikuwa katika kikao cha Wafdi Najran, wamekuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ujumbe mzito. Ghafla akajitokeza Fatima radhiallahu anha, binti kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye amefanana naye sura yake, kutembea kwake na kila kitu. Anasema Bi Aisha hajawahi kuja Bi Fatima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama. Watu wanashangaa Mtume anamsimamia nani? Akigeuka nyuma, binti yake Fatima. Subhanallah. Anamkaribisha, anambusu kwenye paji la uso mbele za watu, anatandika kilemba, anawaomba watu radhi, anamsikiliza. Kimaliza anaagana naye, anaendelea na shughuli zake. Huyu ndio kiigizo wetu, na ndivyo alivyokuwa akiwapenda watoto zake, na ni mfano anaonyesha mbele ya kadamnasi ya watu. Mimi na wewe, lini mwisho tuliwabusu watoto zetu wa kike vichwani mwao, tuliwakumbatia watoto wetu kwa mapenzi kabisa na kuwaonyesha kwamba tunawathamini, tunawapenda, wewe ni sehemu yangu, wewe ni mtoto wangu? Lini mara ya mwisho kudhihirisha hisia hizo? Hivi ni kitu kigumu ndugu zangu Waislamu? Sio kitu kigumu. Kwa nini tunalalamika? Tunalalamika kwa sababu tunapanda mbegu za ukame wa mapenzi kwenye familia zetu. Mwisho wa siku na sisi maisha yetu yanakuwa yako hivyo hivyo. Lakini kama kweli tutazifanya nyumba zetu ziwe chemchem za furaha, wallahi masuala yanahusu stress haya yataondoka. Ilikuwa hakuna nyumba ndugu zangu Waislamu yenye shida tunaweza tukaifananisha na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha anasema inapita siku tatu, riwaya zingine miezi mitatu, hakukokwi moto ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua maana yake? Hakuna chakula kinapikwa, watu wanaishia maji na tende. Anaamka Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, anamuuliza Aisha, kuna kitu? Hakuna. Anaambia inni swaim. Kuna kitu? Hakuna. Inni swaim, nimefunga. Nani leo katika dunia sasa hivi, katika pamoja na hali ngumu tulizonazo, inapita siku tatu hakuna mkaa umewashwa au kuni ndani ya nyumba yake. Kama ni nyumba ya stress ilikuwa hii, ya huzuni ilikuwa ni hii, yenye sababu za kutokuona ukame wa mapenzi ilikuwa ni nyumba hii. Leo nyumba hii ndio inakuwa mfano wa mapenzi kwa Waislamu, pamoja na dhiki na shida ambayo inaonekana katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Furaha haihusiani na umaskini, haihusiani na kumiliki, haihusiani na kuwa na nyumba nzuri na majengo mazuri na furniture na gari na nini, haihusiani. Furaha inahusiana na kuikubali nafsi yako jinsi ilivyo na ukakubali kuishi kwa furaha. Ukiendekeza maisha ya vitu na kuthamini vitu, vitakupeleka katika maisha yako yakawa ni ya dhiki siku zote, na hiyo ni ahadi imetolewa. Lakini ukiridhika na kile ambacho Allah amekukadiria na ukaishi kwa mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na umaskini tulionao, riziki, ugumu wa riziki, nyumba tunazoishi ni za shida, wallahi nyumba yako itakuwa pepo. Lakini tunageuza nyumba zetu zikawa katika hali kama hiyo, si kwa sababu ya umaskini, si kwa sababu ya dhiki ya maisha, ni kwa sababu hatuko tayari kubadilika, hatuko tayari kupanda mbegu nzuri za huruma katika familia zetu. Ndugu zangu Waislamu, anahadithia Abdullah ibn Buraida, anasema kutoka kwa baba yake, alituhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam Khutba al-Jumaa. Fa aqbala al-Hasan wal-Husayn. Nyumba ya Mtume ilikuwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan wal-Husayn wa alayhima qamisani ahmarani yata'atharani, wamevaa nguo zao kanzu nyekundu, wanajikwaa, walikuwa wanapishana umri kidogo. Wajukuu wake wadogo wameingia katika nyumba, wanajikwaa, wanamfuata babu yao, wanahutubu. Fanazala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kwenye mimbari, fa akhadhahuma, akawabeba mmoja huku na mmoja huku, fasaada al-mimbar, akapanda tena juu ya mimbar, akasema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu fitna. Sinaona jamani, nimeacha hutuba nimekwenda kuwafuata watoto. Raaitu hadhaini, nimewaona hao vipenzi wangu wawili, falam asbir, sikuweza kusubiri kuendelea na hutuba, niende niwabebe niwachukue. Haya ni mafundisho yanatolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti siku ya Ijumaa. Kakatisha hutuba kwa ajili ya wajukuu wawili, awabebe, awakumbatie, akae nao. Ni mafundisho yanayotufanya sisi tujitathmini, tunaishi vipi na familia zetu, ni mapenzi gani ambayo tunawadhihirishia familia zetu. Ndugu zangu, sisi ni wanaume, tunapenda sana kujisifu kwa hii aya, ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Wanaume bwana ndio wasimamizi bwana wa wanawake, sisi ndio wasimamizi, hautoki hapa bila idhini yangu, ufanye hivi na hivi. Yaani tumeitafsiri aya kidikteta dikteta hivi, lakini tunashindwa kuelewa dhima na masuhulia yaliyomo mule ndani. Kama wewe ni kiongozi, nyumba yako haina furaha, huo uongozi wako ni uongozi wa aina gani? Yaani tunatafsiri hizi aya kwa maslahi yetu. Unapokuwa umebishana na mke wako, rijal qawamuna 'ala nisa, usafiri, Mwenyezi Mungu kasema. Lakini ndio wewe ambaye unatakiwa ulete furaha ndani ya nyumba yako. Kama huileti, huo uongozi wako una tija gani? Kwa hiyo tuangalie uongozi, dhima hii tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tuna wajibu wa kutengeneza furaha. Tunajua kweli wake zetu wana matatizo mengi, tunafahamu hicho kitu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, istausu bin nisa'i khairan, na wahusieni kwa wanawake khairi, fa innahunna khuliqna min dhil'i a'waj, wameumbwa kutokana na ubavu uliopinda, na sehemu iliyopinda katika ubavu ni juu. Walaisa dhakaru kal untha, mwanamme si kama mwanamke bwana. Sasa wewe unataka mwanamke awe kama wewe? Haiwezekani. Yeye ana maumbile yake. Wewe kama kiongozi, jua maumbile ya mwanamke jinsi yalivyo, jua udhaifu wake jinsi ulivyo, na nenda na udhaifu wake kama ulivyo, lakini tengeneza furaha ndani ya nyumba. Sisi tuna dhima kubwa ya matatizo yanajitokeza katika nyumba zetu. Sisi kama viongozi tuna dhima kubwa katika nafsi zetu, lakini tuna dhima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mizani nzuri sana ya kujipima, na mimi tujipime mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mnataka kumjua mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule aliyekuwa mbora kwa familia yake, na mimi ni mbora kwa familia yangu. Na ndio maana tumetoa mifano mingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuonyesha ubora huo. Ubora wako ndugu yangu Muislamu ni sisi tuende na karatasi ya dodoso kwa familia yako, mke wako na watoto, tuanze kuuliza, msiogope, semeni huyu bwana vipi, mnamuonaje? Sawa, unaweka tiki au X. Hapa tutakuwa tuna ma X hapa. Subhanallah. Bali wengine shekhe, ukisafiri wallahi wanafurahi, watu nyumbani wanafurahi sana, na inshallah asirudi. Yani sijui itokee ajali kama ile ya huko Bukoba huko, yani tusikie tu kwenye vyombo vya habari ashakufa. Shekhe, umekuwa chanzo cha matatizo nyumbani. Yani ukifika watoto wanajua wanakimbia, huyu anaingilia huku, huyu anatokea huku, mke hana raha, nini, mwanamume kafika. Sasa mwanamume ndio symbol ya ukatili ndani ya nyumba. Haiwezekani shekhe. Unatakiwa watu wakufurahie. Baba atarudi lini? Tumemkumbuka. Mwanamke aseme mume wangu nimekumisi, utarudi lini? Lakini wallahi baadhi yetu yani imekuwa ni tatizo, tukitoka ndani ya nyumba watu wanafurahi, wanaishi sasa. Sasa tutaendelea mpaka hivi mpaka lini? Tuzigeuze ndugu zangu nyumba zetu ziwe ni sehemu za furaha, sehemu za wewe kuthaminiwa kutokana na maadili uliokuwa nayo. Hadithi ya Anas kwa kumalizia, radhiallahu anhu, Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna minan nasi mafatihu lilkhair, hakika miongoni mwa watu kuna watu ambao ni funguo za mambo ya khairi, maghaliqu lishar, lakini ni kufuli za kufunga shari na mambo maovu. Wa inna minan nasi mafatihu lishar, lakini kuna watu ni funguo za shari, maghaliqu lilkhair, ni kufuli za kufungia mambo ya khairi ndani. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhair ala yadayhi, basi amepata mafanikio yule ambaye Allah amejalia funguo za khairi ziko katika mikono yake. Wa wailun liman ja'ala mafatihu sharri ala yadayhi, na ole wake yule ambaye amemjalia funguo za shari za kufungulia shari ziko katika mikono yake. Hii ni hadithi inatuonyesha tunatakiwa tuwe ni watu wa aina gani. Tusiwe sisi ni vyanzo vya shari, vyanzo vya matatizo, bali viwe ni vyanzo vya khairi, funguo za khairi. Mtu akikuona moyo wake unafunguka kwa sababu ni mtu wa khairi amekuja. Kile utakachokizungumza kina uhusiano na khairi. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu hawa ambao tunakuwa ni funguo za khairi na kufuli za shari. Ndugu zangu Waislamu, muhadhara wetu ulikuwa unazungumzia afya ya nafsi ambayo ni muhimu sana. Na chanzo kikubwa cha afya ya nafsi ni maisha yetu tunavyoishi na familia zetu, na wake zetu, na watoto zetu, na zile zinavyoakisi katika maisha yetu ya kila siku. Matatizo ambayo yamekithiri katika familia na ambayo wengi wanayazungumza, nyumba nyingi zinavunjika, watu hawana furaha, ni kwa sababu ya kuachana na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyoishi na wake zake, alivyoishi na familia yake. Tumeachana na hizi sunna. Haina maana kwamba maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa hayana matatizo, la hasha. Wake za Mtume walimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka aya zikateremka. Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwekea mgomo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunazungumzia matumizi. Mimi najua kero nyingi za sisi wanaume ni matumizi. Sengine mtu anaamka asubuhi ile ukishakwenda kuswali urudi tena. Sababu gani? Utaulizwa umeacha nini? Naona simu nyumbani unaiangalia, jua tu hapa. Inshallah watatadabar mambo yao huko. Makero kubwa zinazokuja ndugu zangu katika masuala yetu ya kifamilia ni masuala yanayohusiana na nuqud na matumizi. Lakini haya vile vile yalikuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawake mpaka waliweka aina fulani pamoja na wivu waliokuwa baina yao, lakini walikubaliana kwamba lazima tumuonyeshe Mtume aturidhiki. Na wanachuoni wetu wanasema, na hii ni ishara nzuri, kwamba hawa marafiki wanaopita pita katika majumba yetu wana matatizo makubwa sana ya kubadilisha fikra za wake zetu. Watu walipita kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia tu kama ya nasaha hivi na nini, sema tunawaonea huruma wake za Mtume, mnatwanga mnafua mpaka mikono imeota sugu. Wanawake wa wafalme huko Rome sijui na wapi wana watumishi 10 10. Kuna mtumishi wa kufua, kuna wa kubeba mtoto, kuna wa kufagia, kuna wa kufanya nini. Wao wamekaa tu hivi wanastarehe. Yale maneno yakawaingia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja tu Mtume akamwambia, ya Rasulullah, tunataka utuwekee watumishi wafanya kazi, tunatwanga, mikono inaota sugu, sijui na hivi na hivi na hivi. Maneno mmeyapata wapi? Tayari walipita watu. Hii inatokea tangu zama hizo. Sasa unaweza kwenda nyumbani kwako kukuta mke wako kanuna tu. Wewe peleleza alipita nani pale? Alikuja mama fulani, huyo huyo. Huyo huyo. Ipo hiyo. Kwa hiyo Mtume anasema, jamani vipi? Hamjaelewa message yangu. Mimi mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapana, tutafutie wafanyakazi, matumizi yaongezeke hivi na hivi na hivi na hivi. Shekhe, Mtume aliwahama wake zake siku 29. Siku 29 halali nao, hazungumzi nao. Umma ulikuwa unaangamia mpaka zilipoteremka aya ya kuakhiarisha wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja kina Umar, kina nani, wanakuja, hakuna, yani Mtume hakubali kuongea na mtu. Haya ni matatizo yalitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba bora kabisa. Hakuna nyumba inaepukana na matatizo ndugu zangu. Lakini tuna deal vipi na yale matatizo kama wanaume? Tunayatatua vipi? Tunayaangalia vipi?
Aya ilipoteremka Mtume akamwambia, jamani, nimepewa khiari, ima mbaki na mimi kama mnataka Mwenyezi Mungu na mtume wake, au niwaache niwapeni haki zenu muondoke. Sema wote tunabaki na wewe. Ya, ilikuwa shetani tu ametupitia, tumeridhika na maisha tunayoishi. Kakubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo sisi wanawake wanavodai mambo ya ziada, ndoa nyingi zinavunjika. Ni haki yake kudai, lakini tuelimishane kwa lugha iliyokuwa nzuri. Tufahamishane, muelezee mke wako unafanya nini. Sio lazima umueleze mapato yako na matumizi, lakini ajue changamoto ambazo unakabiliana nazo. Anaweza kuwa ni sehemu ya huruma kwako kwamba mume wangu kipato chake ni kidogo, hata akafanya matumizi mengine, lakini kama hajui kitu chochote, halafu akapata maneno kutoka nje kwamba mume wako anatumia sana, anafanya hivi, ni lazima atakuletea stress, ni lazima. Kwa hiyo hakuna nyumba, ndugu zangu Waislamu, ambayo imekuwa haina matatizo, bali matatizo yametokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Visa vingi, muda hauruhusu. Kisa cha mwisho ambacho kimetokea baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Aisha radhiallahu anha. Wametofautiana katika mambo, sauti zimenyanyuka. Fikiria, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kunyanyua sauti juu yake amali zako zinaporomoka, lakini ni maisha ya ndoa. Sawa? Ndio, hapana, maisha ya ndoa. Hapo ni binadamu anaishi na mke wake. Basi tutafute mtu atakayetatua matatizo yetu. Mwisho wa siku akakubaliana Abubakar, babake Aisha. Kwa Abubakar anaitwa, anakuja pale, anaambia hapa tumepishana maneno kidogo, tunataka utusuluhishe. Akasema inshallah. Mtume akamwambia Aisha sallallahu alaihi wasallam, nani atakayeanza, mimi au wewe? Sawa, yani nianze kuzungumza mimi au? Akamwambia anza wewe, lakini wala taqulu ila alhaq. Subhanallah, maneno mazito. Baadhi ya maulama wamekataa, lakini maulama wengi wamezungumzia kwamba kimezungumzwa, hata kama sio riwaya inasema hivyo, usiseme isipokuwa haki. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Abubakar hakuweza kuibeba ile shekhe, lakini kibao tukilitoa katika shavu la binti yake. Unawezaje kumwambia mtume wa Mwenyezi Mungu Abubakar Siddiq ambaye amemsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia nimechukuliwa Maka, nimepelekwa Baitul Maqdis, nimepelekwa Isra wal Mi'raj, katika usiku mmoja nimerudi. Akasema kama mtume kasema vile, tena akaongeza kama hata amesema ameenda mbinguni, amesema ukweli. Leo binti yake anasema usiseme isipokuwa haki, hawezi kuvumilia. Mtume akaingilia akasema, Sheikh, sijakuita hapa kuja kumpiga mke wangu, nimekuita hapa tuje utuamulie ugomvi wetu. Na wakati huo Aisha yuko nyuma ya mgongo wa mtume, sasa anajizuia. Akamwambia nenda zako. Kamfukuza bana. Kaondoka Abubakar. Aisha karudi tena upande wa pili kule. Akamwambia sasa ulikuwa nyuma yangu, sasa hivi vipi tena? Yaani ugomvi haujaisha. Unaona? Si ulitaka baba yako aje utukumu, unaona sasa? Wakamalizana pale, wakamtuma Anas katuletee zabibu. Akawa anafurahia makubaliano yao. Mara Abubakar anapita na kutana kula zabibu. Sasa jamani, nyinyi mmeniita mimi kwenye ugomvi. Sasa kwenye furaha mbona msiniite tena? Kama mzaha. Nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba haya ni magomvi ambayo ni mazito, yametokea ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba zetu haziwezi kuwa nyumba kama za malaika. Ni lazima kuna matatizo, kuna hivi, kuna hivi, lakini tusigeuze haya matatizo tukayadumisha yakaakisi kutokosa furaha katika nyumba zetu. Sisi ni wanaume, sisi ni viongozi, tuna wajibu wa kupandikiza furaha, amani, utulivu kwa wake zetu, kwa watoto zetu. Na bila shaka mavuno yake yatakuwa ni mazuri, yatakuwa ni mapenzi, furaha, amani. La khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ndio itajitokeza ile aya kama ni zawadi njema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa sisi. Hatuna huzuni wala hatuna hofu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.